Wangu.
Nimelota mama anakuja kuniua.
Mama anakuja kukua.
Ndio.
Ah, hizo ndoto tu mdogo wangu, nasikia.
Ndio.
Aya basi, hebu tulale.
Esma.
Be.
Fasta njoo nikutumie mara moja. Unafanya nini?
Nilikuwa cheza.
Nikutumie mara moja.
Ndio.
Haya. Subiri hapo.
Ndio.
Wewe Esma.
Be mama.
Umeanza tabia toka lini?
Tabia gani mama?
Mimi nilikuwa na fadhila langu sijazipata.
Mama nashike mimi ndo naiba hela.
Mimi sijasema umeiba. Nakuuliza.
Wala ni wale Hani na Anita wale wa mwizi na mimi nimewaona.
Kanitie nao. Haraka.
Shikamoo mama.
Hamna cha shikamoo.
Hela gani?
Nataka hela zangu. Mbona nipa maswali kama nani?
Mama hawana ruhusa kuita kuita. Kaa.
Nimesema ukae chini hapa. Sijamea mpige magoti, nimesema mkae.
Ni kukaa.
Niangalie vizuri sana. Mimi nafanana na mamlezi. Nipeni hela yangu, hela yangu. Kama sivyo, leo mtanijua.
Hamna uwezo kuisha.
Mama, tuna hela.
Hela zangu mimi tunaisha toa ngapi ndani? Kwa hiyo kama hajachukua nani amechukua nani?
Hatujachukua hela mama.
Mimi nataka hela yangu na wewe hela yangu. Sasa hivi mnajionega mnanipa hela?
Mama, hatujachukua hela.
Aha. Mnanifanya mimi bora eti eh?
Hapana mama.
Nitawafunza leo. Nataka mimi hela zangu nazitaka.
Mama, hatujachukua hela. Mama, hatujachukua hela.
Kwa ajili nyinyi watoto mmeshajisumbua sana.
Mama.
Kuanzia leo. Simameni. Toa takataka. Aha. Mnifanya mimi kija kazi wenu. Ah, nendeni. Ondoka. Chukueni begi zenu. Esma, toa bwana takataka, mbona unachelewa?
Mama, naomba tusamehe mama. Mama.
Ondoka.
Mama.
Nimesema uondoke.
Mama, naomba tusamehe mama.
Aha, Esma naomba fimbo.
Mama, hapana, usipige mama.
Najua kichapo hapo hata atasimama hapa. Esma kachukua fimbo.
Mama, naomba usipige mama.
Mama,
Fimbo, fimbo, fimbo.
saidie mama.
Kichapo wataondoka. Siamtaki kwenda kwa salama.
Mama. Hapana mama, tutakwenda kuishi wapi?
Alafu wewe.
Tutakwenda kuishi wapi?
Nipe fimbo Esma.
Tutakwenda kuishi wapi sisi?
Niache wewe mtoto wewe. Takataka ni hela langu. Afadhali alhamdulillah.
Mama, sio hayakuwa fadhali, subiria. Kuelekea nguo mbili.
Mtoto wewe. Aha. Hiyo kazi unayoweza. Yesu, wanao wanajua wenyewe. Nimechoka. We Esma. Esma njoo nakuita mimi. We Esma.
Sema tusaidie bwana.
Mama, nilikuwa namaliza takataka yote.
Hivi Esma, wameiba ile hela kweli kweli hao?
Mama, Wameiba.
Mimi nakujua mwanangu, niambie. Waliiba au ndio ulichukua?
Mama, waliiba.
Yes, nakujua. Nipe basi langu. Nipe langu hiyo hapo. We mtoto wewe. Ah, nipe langu mimi huko. Kwanza kanunulie vocha. Ili toto la roho mbaya hili.
Mama, nimeiba hela kwa sababu wao walikuwa wameshachosha bwana. Kila saa vurugu, kila saa vurugu hadi nikaiba hela mama.
Afadhali umenisaidia hata hiyo wazo ya kuiba hela nilikuwa nayo. Asante mwanangu wewe. Wewe ni msaidizi wangu mkombozi.
Wewe sijali.
Yesu akanisaidia jamani da. Hadi yani nyumba imetulia, nyumba yangu itapendeza sasa hivi hamna kelele. Ndote nyonyo mama mama mama. Ah. Mimi pia nina mama. Ah. Niendelee shughuli zangu.
Anitha mdogo wangu. Anitha, ni nini kinachokusumbua? Anitha. Mungu wangu. Mdogo wangu. Subiri basi nikakuangalizie dawa. Anitha, amka unywe dawa. Njoo mdogo wangu. Chukua.
Nina muwasho.
Aha.
Nina
Mwashi.
ama nina kichefuchefu.
Ona
Unasikia? Eh?
kwa macho mawili yani. Inaitwa live.
Sasa wewe sikilie audio. Mwanangu, kwa macho haya mawili
Ndio. Ndio. Ndio mwasho.
nashuhudia na macho yangu haya mawili, mke wa Morris anawafukuza wale watoto, anawafukuza. Mimi nashuhudia kwa macho yangu haya mawili, alafu sijui ana tena na mateke na majiwe, na ule mtoto wake anamsaidia. Mafikiria yangu nikafikiri suingie, nikasema ule mke wake Nuksi asija kaningi na mimi ndani si unajua tena amejifunzia kung fu China.
Sio China, ni China.
Aha. China.
Ah, cha vingine sasa. Sasa ikawaje?
Ana huruma ule mwanamke na wale watoto. Sasa anawafukuza nyumba yenyewe ya kwao, wale tu pale wanahifadhiwa, wale watoto walikutanua pale. Umuri sina anakuwa mwanamume bwege aje bwana. Sumshaurie. Unajua kama kawaida yangu. Punda kishafikisha mzigo. Kibutadasho basi.
Ema. Sasa kifuta jasho ina maana inapopitisha habari inakuwa journalist.
Lazima mjini hapa.
Na vituko. Okay, sasa bwana Mwasho.
Kama kawaida yangu.
Ndio. Bwana Mwasho. Nadhani
Hapa sio kwangu kumbe.
hapana, ujisikie huru. Kumbe unawasha hujaamini. Hujaamini. Okay.
Najamii.
Ndio nimesema ni la busara tena ramana. Bwana Morris kweli asipojiangalia atakuja kupoteza vingi.
Ataelekea pabaya.
Mimi jana nikapakuja naye. Nilimwambia lakini anapuuzia.
Lakini mwanangu, mbona nipeleka mbali? Nipe kwanza ndio tutaongea vizuri.
Sasa usio na noma. Sio noma mwana. Lakini chenye ningekwambia nilishamwambia tangia zamani. Kama nashindwa kusafisha vya kwake ndugu yangu, mimi naona sina la ziada.
Ziada.
Itabidi mwenyewe ajiangalie mwenyewe, ni mwanaume mtu mzima. Mimi sikonde. Sikonde ndugu yangu. Sikonde. Mwashi. Kwa hiyo bwana naona baadaye.
Baadaye vipi mwanangu? Unataka unichenjie hivi?
Nataka achemshe ubongo au si?
Nikauza hata nani hata nikaende kwa mantilie pale anipe hata akanipa hata chaya ya usubuhi.
Utilie au si? Napenda ubwabwa wewe.
Ubwabwa si ndio wetu.
Jiangalie.
Asante tu.
Sio biashara.
Nisijaangalia, nitaangalia kunyumba.
Okay.
Nyumbani.
Sawa mwashi.
Sawa sawa. Asante sana. Mungu akubariki.
Akubariki na wewe bwana. Akubariki na wewe.
Abebe mafaraja yote akuangushie.
Yaani si unaona hapa tena together.
We muuni we. Zugezi ziwani.
Oya. Sawa ndugu yangu. Okay. Kwa heri.
Sasa we sijaenda hata unabeba viti.
Na kazi nyumbani za ofisi.
Una haraka we.
Sawa.
Una haraka we.
Ndio.
Haya.
Huyo. Anita. Mkubwa wako yuko wapi?
Ameenda kule.
Nasema mkubwa wako yuko wapi? Kule. Wa Anita. Anita. Watoto wanafanya nini hapa? Ni njaa nini? Acha tena.
Karibu.
Ya. Nisha karibia shehe. Ya. Shembe. Hapa nina neno ambalo nataka nikwambie. Hapa kweli mko salama?
Ndiyo, tuko salama.
Ana hakika?
Kwani wewe polisi? Shakwambia tuko salama basi.
Imekuwa kesi.
Sasa
Mtu kuuliza salama kwenye mji inakuwa ni kosa.
kwako hapa.
Ndio. Ah. Sheme. Tuachane na hili. Hivi watoto wa Morris wako wapi?
Mimi mlezi. Hivyo unajua unanipotezea time.
Ah. Sheme. Ina maana wewe sio mlezi. Watoto wa Morris wako wapi?
We. Tena wewe usinichanganyi wewe.
Mimi nimeona watoto jalalani wako nakula jalala, watoto wa ndugu wangu Morris.
Hivi nikuulize shemu wewe. Jalalani. Wanakaa watu takataka. Sinaongea na wewe. Jalalani ni sehemu ya takataka na wale pia takataka, ndio maana wapo jalalani. Umenipata?
Nimekusoma.
Ah, hujaisoma.
Kulingana na majibu nao nijibu inaonekana kweli umefanya kwa makusudi. Lakini unajua watoto wa Morris wako wanahangaika, wako nakula jalalani wakati baba yao ni dingi, ana hela, amekuleta ili walee. Kwa nini anagisha watoto wake? Kwa nini?
Mimi navyoniona mimi ni mlezi wa watoto. Mimi ndo nilimuua mamake. Tena wewe shemu, shika adabu yako. Sio nakurupuka huko utafikiri umekuja navuta bangi huko, unakuja kunipa stress.
Ah.
Mimi na relax bwana, wewe vipi hata nile maisha wewe. Baba lizima hiyo. Tena usije kwangu nakwambia wewe mwanaume wewe. Kama unanitafuta, hapa umenipata.
You are serious?
Umenipata baba. Tena kwa namba zote kuanzia 1 hadi 10. Eti nini nini? Morris kwangu afurukuti.
Yesu na Maria.
Shakwambia, ukitaka ukamwambia.
You are first one.
Afurukuti baba kafika.
Kwa taarifa zako nitamwambia.
Nenda umechelewa navyompa unajua wewe, tulia wewe.
Kwa taarifa yangu naenda kumwambia. Kwa taarifa yangu naenda kumwambia.
Cheki suruali yake. Ni baba lizima ndio maana aliowi. Linakalia nyonyo nyo majumba za watu. Cheki kofia yake utafikiri ni chombo la kuombea sadaka kanisani. Ninalea watoto wenyewe, kasha hata watoto tena ana. Tena unikome nakwambia unikome baba wewe. Kweli kweli duniani kuna watu na viatu, moja kiatu tena cha yebo yebo.
Ah, kuna vitu, kuna wake na vike.
Cheki kofia yake utafikiri nani ya kwenda kuombea sadaka kanisani. Tena unikome. Kunikera saa hizi tu. Akiendaga nyuma utafikiri arudi nyuma. Yupo yupo tu. Mganda sio, Mkongo sio, Mrundi sio, Mnyarwanda sio, Makua sio, sijui kabila gani yule.
Naomba.
Naomba nini? Hela. Unafanya nini?
Nimefukuzwa nyumbani.
Na nani?
Na mama yetu.
Shida kani?
Ametufukuza.
Ndio maana mlikaa huko. Pole sana, mimi nakuonea huruma. Mfukoni sina pesa, lakini nakupa ya kuvala siku moja mbili tatu, sawa? Usijali, uje nyumbani, sawa? Tada, patie na hiki, sawa? Usijali, uje nyumbani.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Naomba. Tunaomba.
Nyinyi watoto mnafanya nini?
Tunaomba.
Mnaomba nini?
Pesa.
Pesa. Kwa nyinyi mnatokea wapi? Hamjui? Hamjui mnajotokea?
Ndio.
Ya. Baba yako yupo? Baba yako amesafiri. Afu nianze anzaje tu ili ukuja hapo uanze kuomba?
Wametufukuza nyumbani.
Waliwafukuza nyumbani. Na nani? Kwanza mshakula?
Bado.
Haya basi. Twendeni basi. Twendeni kabisa. Nitawasaidia.
Asante sana. Asante sana.
No.
Maji! Maji! Maji!
We Anita! Anita!
Daddy!
Anita. Unauza maji? Kwa nini?
Mama ametufukuza.
Ani.
Shikamoo baba.
Mwanangu, mbona sielewi? Mnauza maji? Kwa nini?
Wametufukuza nyumbani.
Yaani huyu mwanamke mmemfanya nini hasa?
Sisi hatujafaa kitu.
Kaamua tu kuwafukuza kabisa. Sawa? Acha twende. Tamuonesha mimi nani.
Unaona mwenzio.
Anaridhi.
Hey, wow. Karibu.
Ah, baba.
Karibu.
Mwikale. Mwikale mukule raha zenu.
Sio umefika sasa hivi.
Naomba mwikale. Hapa nataka kila swali na jibu lake. Sio mimi nakuswali na wewe unaniswali. Sitaki hiyo. Wanangu wako wapi?
Watu waliondoka wenyewe. Nimejaribu kuwazuia wamekataa. Nishawatafuta sijawaona.
Yaani una uhakika na unachokizungumza?
Ndio.
Una uhakika kabisa? Hauniongopei? We mwanamke, naomba usinitanie. Na kuswali unanijibu iwezekanavyo. Wanangu wako wapi?
Mimi nimeshakujibu. Waliondoka wenyewe siku ile. Nimejaribu kuwazuia wamekataa. Ule dada yake ndo kamtoa yule nani mdogo ameenda naye. Nimejaribu kuwarudisha wamekataa. Nishawatafuta sijawapata.
Kwa mwanamke unanichezea kabisa. Anita!
Abe.
Ani iko wapi? Ani iko wapi?
Ameenda kuchoo.
Anita mwanangu, usiniongopee. Mimi ni dadi yako. Mimi ni baba yako kabisa, usiniongopee. Nataka uniambie. Huyu kawafanya nini?
Ametufukuza.
Unasikia mtoto anavyozungumza?
Mimi sijawafukuza. Mimi navyopenda wanangu niwafukuze. Wametoka wenyewe, mimi sijawafukuza.
Funga kinywa yako.